Breakfast, East Africa Radio.
Naona hiki kitu pia watu kama wakina Mkali Wenu tunajua kwamba hawana experience kubwa na wasanii wengi hawakuwa kama ulivyosema umewahamisha wewe. Umepanga kufanya chochote kurudiana na yule jamaa, kumweka sehemu ambayo unahisi kwamba inaweza kana, sababu issue za adhabu na nini na nini, mambo ambayo yanatokea kwenye kampuni.
Yanatokea kwenye kampuni.
Umepanga kufanya chochote mkarudi pamoja?
No, mimi sijapanga kusema nimuite Mkali.
Kama anasikiliza show unamwambia nini?
Of course, hata kama anasikiliza this time sijapanga nimwambie Mkali rudi kwenye timu. Ila kwa sababu ameondoka mwenyewe, ataenda atakaa atafikiria na ipo siku atasema I will come back.
Utampokea?
Akirudi utampokea Timamu?
Of course nitampokea na atatakiwa aende na utaratibu wa Timamu. Kwa mfano, this time anavyokuwa hayupo Timamu na anavyoendelea kuongea maovu juu ya Timamu, unajua mkataba anazidi ku violate.
Okay.
Na manake anazidi kuikosea Timamu anapoendelea kufanya shows bila ofisi, manake bado yupo valid kwenye mkataba kama nilivyosema. Mkataba wa Timamu na Mkali Wenu haujavunjika bado. Watu wasiwaze kwamba tumevunja. Of course ni mimi nimeuweka tu kwamba sitaki kumsue kwa chochote kwa sababu anaendelea kuvunja mkataba na bado ana mkataba.
Yeah, okay.
Unajua ile mtu anasema tu mimi natoka bwana, naondoka zangu, lakini hujafuata utaratibu wa kuvunja huo mkataba, au sio? Kwa hiyo mimi ninavyomuacha, anavyoendelea kufanya makosa yake, ajue kabisa kadri anavyozidi kuyafanya, akirudi lazima ayatumikie yale makosa. Ndio maana mpaka this time siwezi kumwambia come back kwa sababu ameondoka kwa free will yake, kwa akili yake amejiambia kwamba naondoka naenda kufanya njia zangu, lakini hizo njia haziko sahihi Timamu.
Okay.
Weekend Breakfast, East Africa Radio.